Hamisi Karama ambaye sasa ni marehemu alinunua ardhi hiyo kutoka kwa mmiliki wake wa awali Francis Odhiambo Chika ambaye sasa pia amefariki, na kisha Deepak Vyas, Mkenya mwenye asili ya Kihindi, anasema alipata shamba hilo nambari Mombasa mkwaju 1/417 lililoko eneo la VOK huko Shimanzi, mita kadhaa kutoka bandari ya Mombasa, kutoka kwake Hamisi Karama ambaye sasa ni marehemu mnamo mwaka 1994.
Apart from the land, which has also been encroached and grabbed by a private developer.
I'm a very sick man. I've got cancer, and this is my only source of my medication. I bought this land in 1994, and ever since I've been bothered by the owner of Chika's family. Chika is no more. I don't know why the family is taking over and killing, wants to give me a lot of problems.
Familia ya Chika imekuwa ikifanya njama ya kumfukuza kutoka kwa kipande hicho cha ardhi na imekuwa ikitoa notisi za kumfukuza, huku notisi ya hivi punde iliyotolewa Septemba 1 mwaka huu ikimpa siku 30 kuondoka kwenye shamba hilo. Vyas anadai kuwa anakabiliwa na vita vingine kama hivyo katika sehemu yake ya ardhi, kwani pia imeingiliwa na kunyakuliwa na bwenyenye fulani. Kutokana na hati za mahakama zilizoonekana, Momanyi, mwakilishi wake, alisema kwamba urithi uliofanyika mwaka 2002 katika kesi iliyowasilishwa katika mahakama ya juu ya Kisumu, faili ya kesi nambari 98 ya mwaka 2002, anasema kuwa wanaenda kuwasilisha kesi katika mahakama ya juu ya Kisumu Jumatatu ikitaka Vyas kupata haki.
He says that the succession took place in 2002 in the case file at the Kisumu High Court case file number.
And this encroachment to be removed. Somebody has taken that land over there, Shajenga Ukuta, and sijui na kifua gani, hataki kutoka. I'm suffering. Please help me.
On encroachment, we get an order, we want to remove the person who has encroached this property. We are told that from the record we have is somebody who is known, and we will put in the records on the application. And then secondly, we also doing another application in Kisumu. Our lawyers is doing by, I think by the afternoon atakuwa amemaliza. We'll file it on Monday in Kisumu so that we can be able to revoke the succession process. It was not done within the law.
Vyas amekuwa akitumia nafasi hiyo kama yadi ya kuegesha magari. Akiongea na vyombo vya habari Ijumaa mchana, Vyas alisema aligundua washtakiwa bila yeye kujua waliendelea kupata barua za usimamizi wa mirathi ya marehemu baba yao bila kumjumuisha kama mmoja wa wanufaika. Mahakama ya Mazingira na Ardhi mjini Mombasa mnamo Oktoba 19 ilitoa amri ya muda kuwazuia wanachika hao kumfukuza. Katika kesi hiyo, Lawrence Odhiambo Chika, Paul Tabu Chika na Beatrice Akinyi Chika wameorodheshwa kama wahusika.
Meantime, whoever will encroach, tunaandikia pia Director of Criminal Investigation wakuje washike huyu mtu apelekwe ndani, kwa sababu tunataka haki ya huyu mzee. Hii health ya huyu mzee, hana pesa mahali tena, mahali amefikia. He is no longer helpless. Hana pesa, atatoa pesa wapi ya kujitibu yeye? Na mnajua madawa ya cancer is very expensive. Na kila every month he has to go to India. Leo hii umemnyang'anya property yenye amenunua 1994. By this time hiyo property ina appreciate, it is over 50 million. Kama hawezi kupata hii haki, watoto wake watapata haki yao.
Katika hati yake ya kiapo, Vyas alisema alimpa shilingi 900,000, salio la 600,000 likiwa limebaki ambalo halijalipwa kwa sababu tangu kifo cha Karama hakuna mnufaika yeyote aliyejitokeza kudai, hivyo kusababisha mkanganyiko wa malipo. Momanyi anasema kuwa wanaenda kuiandikia Tume ya Kitaifa ya Ardhi kufanya uchunguzi kuhusu suala hilo na pia kumtaka mkurugenzi wa upelelezi wa makosa jinai kuchunguza watu ambao wamevamia sehemu ya ardhi hiyo.
This is my land. I need justice so that I can get little money for my medication, and I survive on this land. The little rent I get, I'm alive because of this thing.
Kwa hivyo tunataka kuomba serikali ya Mombasa na serikali kuu kupitia waziri wa lands, vile mwenzangu amesema, tunataka kuomba direct compulsory acquisition. Huyu mzee apate title deed yake, Aweze kuendelea na maisha mengine, aombe loan, aendelee na vile biashara imerudi Mombasa, aweze kuendelea na biashara yake ya transport. Hiyo ndio kitu tu tunataka, apate haki. Maana health wise hata mimi nikimwangalia, I sympathize as an organization.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.